On the corner.
Warahmatullahi taala wabarakatu. Nadhani mko salama na mnaendelea vizuri na shughuli za kila siku. Mimi jina langu ni Suma PhD, yani Suma PhD all the way from Cheni TV. Na leo bwana, tuko kwa dada yetu Sister Fey na mumewe Holystar. Tumekuja kwa ajili ya kuweka mambo sawa, kwa sababu tunaona madada zetu ambao wamekuwa vipaumbele sana kufanya kuposti zile video ambazo kijamii sio nzuri. So tumekuja kuchukua darasa kwa dada yangu hapa Sister Fey na mumewe. Kama mnavyowaona wamependeza sana. Watuambie juu ya dada yetu Amber Rutty ambaye ameamua, sijajua kama ni mwenyewe au mtu, kulinkisha zile video zake ambazo alikuwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Vile vile pia tutamzungumzia Tanzania ni sweetheart, hapa namzungumzia Wema Sepetu na zile video zake zilizolinki kwamba akifanya vitendo ambavyo si vizuri kwa jamii na mumewe, yani tuseme future husband kama alivyoandika. So niko na Sister Fey na Holystar, tuko nyumbani kwao kabisa hapa. Sister Fey, assalamu alaikum.
Salam, salam, karibuni.
Asante sana kwema.
Alhamdulillah.
Holystar, assalamu alaikum mzee.
Waalaikum salam.
Mzee umedamshi, unanenepa mzee, ndo mambo ya ndoa hayo au?
Ukioa kila kitu kinakuwa sawa.
Au sio kitambi nini?
Kawaida.
Okay, Sister Fey, huwa unamfanyia nini Holystar? Mbona anaonekana kushine sana kama anadamshi? Inakuwaje?
Hamna kingine zaidi ya furaha. Yaani mwanamume akiwa na furaha, mkiwa mna masikilizano, basi kila kitu huenda sawa.
Okay, Sister Fey, mimi ningependa leo utoe darasa. Mimi naamini wewe ni mzuri sana katika kuongea waonye, kwa sababu naweza nikasema wale ni wadogo zako, sio? So tukianza na Amber Rutty ambaye video zake zimelinki akiwa anafanya mapenzi kinyume na maumbile. Hivi Sister Fey, hakuna starehe nyingine ya kumfurahisha mume mpaka amini mpenzi wako mpaka mtu anaamua kufanya vitendo kama vile?
Unamaanisha starehe kwa maana kufanya yeye kinyume na maumbile?
Yes.
Hiyo ni kila mtu na starehe yake, lakini tunachoweza kuzungumza hapa ni kwa nini zimekwenda kwenye jamii. Lakini tukizungumzia kinyume na maumbile, I believe nusu ya Watanzania pengine ndo michezo yao, lakini haipo kwenye mitandao yale mambo ya faraha, umeelewa eh? Kwa hivyo hapa cha kuzungumzia ni vipi yanakuwa kwenye mitandao, lakini si kufanya ile ni starehe yake. Mashallah, yeye na Mwenyezi Mungu wake na kila kitu chake anajua yeye, ushafahamu. Lakini vipi kwenye jamii, hilo ndo la kuzungumzia.
Tuende kwenye jamii moja kwa moja. So kwa video ambazo zimelinki katika mitandao hii inajenga taswira gani kwa jamii na kwake yeye kama Amber Rutty?
Hakuna taswira nzuri. That's why mmefunga safari, mmekuja kutaka tuzungumze mawili matatu. Hakuna taswira nzuri maskini. Unajua wakati mwingine kuna vitu vingine hata kuviongelea unaogopa. Ukweli ni huo, yani kuna muda na yani mimi niliona, yani kuna somebody alilazimisha kunionyesha, lakini niliangalia just sekunde moja kama no no no, sitaki kuangalia, yani just naogopa, yani how? Okay, labda ndo kuna huyo mtu kavujisha, sawa, lakini kwa nini unafanya mapenzi alafu unashuti? Ili ni jambo ambalo si kwa Amber Rutty tu, kwa sisi sote. Kwa nini ufanye mapenzi alafu unashuti? Kwa nini? Kwani inasaidia nini? Unataka kumbukumbu ya nini? Hizi ni simu tu, muda wowote. Sasa hivi mtu akufanya mmetoka, mara mtu kakupora simu na kibaka, sio? Anarusha. Sasa tujiulize tu, kuna starehe gani wakati wewe una sex alafu una shoot? Kuna starehe gani? Na je, pale unajua tendo la sex ama hilo, I mean, yes, tutumie hiyo sex, sijui kama itakuwa nzuri ama itakuwa mbaya, maana kwa sasa tunaogopa sana TCRA, maana wako vizuri kweli kweli kikazi. Kwa hiyo tunapotumia sex kama ni kosa, naomba wanisamehe kabla sija nini. Sex na simu, mimi nafikiri hakuna sense.
Kweli kabisa, of course.
Sex na simu hakuna sense.
Concentration inakosekana.
Of course, kwa sababu lile tendo unatakiwa utulize akili, mwili na kila kitu. Ulifanye vizuri kwa amani zote, mmalize wote, mmefurahi, mnaendelea na shughuli zingine. Sasa simu, hiki kitu cha tatu, mimi naona inakuwa sasa hamkuwa kwenye sex, sasa mmekuwa tu kwenye labda kwenye maonyesho.
Okay, Sister Fey, ngoja tuhamie kwa dada yetu Wema ambaye video zake zimelinki akiwa yuko wana kiss na mshikaji wake. Unalizungumziaje ili kama ukiwa mdogo wako, hebu mshauri leo?
Kwanza niseme nampenda sana Wema, na tukio lililotokea Haliwezi kumaliza mapenzi yangu kwake, ila nimeumia. Yani huo ndo kweli. Kuumia, nimeumia. Lakini pia tunarudi tena pale pale. Ni kweli alikuwa anaifeel ile kisi? Yani una feel vipi kisi huku una simu una rekodi? Lakini pia tunapozungumzia mastaa Tanzania, Wema ni namba moja. Sisi wengine tumekuja tu tunafata nyota zake ama tunafata nyayo zake, something like that. Tuko hivyo. Wema ni nambari moja. Yani sijui nisemaje.
Okay.
Kuna siku niliwahi kukaa nikasema hata leo nikiambiwa nichague rais wa wasanii nitamchagua Wema, kwa sababu ana nyota ya kipekee, ana neno la mashiko, yani neno lake akikueleza utalielewa. You got my point?
Yes.
Kwa kitu kilichotokea nimeumia, lakini sitoacha kumpenda, ila anavyosema mwenyewe amefinywa pakubwa, though si kwa tukio la kwanza maskini. Sawa, sasa sijui ndio ulevi wake, sijui ni nini, sijui anapokuwa pale maskini ya Mungu anakuwa labda ametumia nini. Yani bado najiuliza kuna nini, yani huwezi kuamini toka zimetoka video zake bado najiuliza. Nimeona hata ile posti ya Mwijaku, anaitwa Mwijaku eh?
Yes, of course.
Yeah. Anamuongelea, anasema ana pepo la ngono. Lakini pepo la ngono linaweza kushika simu likashuti? Mimi nafikiri sio hivyo. Unajua linapotokea jambo, ni kweli sisi ni Waafrika, tumezoea kuongea, tumezoea kumsakama mtu kwa maneno, tumezoea vitu vingi, lakini tujitahidi kidogo kupunguza. Pepo la ngono sidhani, lakini pengine ni ulevi wake, labda pengine akipenda anapenda sana, anatamani awe na zile vitu fulani kwenye simu yake, pengine hata mpenzi wake akiondoka avione, umenielewa? Sasa hiyo nimwambie tu mdogo wangu, nafikiri ameshajifunza, though watu hawaamini pia kwa sababu sio tukio la kwanza, lakini atakuwa amejifunza. Na namuomba sana Wema, namuomba sana Wema wetu maskini. Wema ni wa Tanzania, Wema ni sweetheart wetu, yani Wema tabaki kuwa Wema tu na wengine tutabaki kuwa wengine. Namuomba sana asirudie, ametumiza sisi ambao tunampenda maskini, hususan mimi nampenda Wema sana, yani zaidi ya sana. Sina timu, nampenda Wema, nampenda yeyote, lakini Wema nampenda sana, si umeelewa? Kwa hiyo asirudie mdogo wangu maskini, namuomba asirudie.
Okay.
Yes.
Asante sana Sister Fey, ngoja tuhamie kwa mumewe na Sister Fey anajulikana kama Holystar. Holystar, kwa kimya sana mzee, mimi sioni kwenye mitandao, inakuwaje mzee?
Tunapumzika, si unajua maisha hayategemei mtandao peke yake, maisha yanategemea vitu vingi. So ukiona tumekuwa kimya kwenye mitandao, tumepumzika, maisha yanaendelea. Wapo wengi ambao wana smartphone ambao hawana Instagram lakini wanaishi vizuri tu.
Okay, Holystar, mimi leo nakupa nafasi ya kuongelea yule jamaa ambaye alikuwa akishiriki mapenzi na Amber Rutty. Wewe una neno gani kwa kijana kama ukiwa uko na umri naye, maana ni ujana ndo ule ule? Unazungumziaje hili swala kwako? Limekujengea taswira gani kumuona kijana mwenzio anafanya mambo kama yale?
Kwanza mimi silingani naye, mi ni mtu mzima, umeona? Labda useme unazungumziaje hili swala kwa vijana kama wale, maana mimi sio kijana, mimi ni baba, umeona? Afu sisi tukisha kuwa kwenye ndoa sasa, sisi Waislamu inabidi tuwe watu wa kupewa vipaumbele vya kufanyaje, vya kukemea yale mambo, kutoa ushauri. So yani kwa kijana kama yule maskini na kibamia kabisa, haoni hata haya, ana sex vile kinyume na maumbile, anachukua simu anajishuti, afu mwisho wa siku wanafanya hivyo. Kwanza kama mwanaume lazima uone aibu, cha kwanza uone aibu. Na ikitokea mwanamke yote atakayekukubalia basi naye atakuwa punguani kama yule uliokuwa unafanya naye vile. So cha kumshauri ni kwamba kama hiyo tabia anayo aache, maana haimpendezi Mwenyezi Mungu na haipendezi taifa. Wapo wengi wanafanya kisiri, lakini Mungu pekee ndio ana uwezo wa kuona mambo. So sio vizuri kwa kijana kama yule kufanya vitu kama hivyo, havimpendezi. Hata kupita hivi hadharani sidhani kama ataweza tena. Yeah.
Okay. Asante sana. Mimi niseme asante sana, na leo ndo tulikuwa tumekuja kupiga stori na wanandoa hawa ambao kwa sasa wako kimya, wanajaribu kuidamshi ndoa yao ipendeze kabisa. Niko na Sister Fey na Holystar. Nikukumbushe kitu kimoja, usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Cheni Online TV. Asante sana. Mimi jina langu ni Suma PhD, yani Suma PhD, and the man behind the camera tunaye Kim Gwake. Asante sana.